Okay, nipende kuchukua fursa hii kuwakaribisha sana katika live ya leo ambapo tunakwenda kusikia kutoka kwa moja kati ya wanafunzi wa Online Profits ambaye anaitwa Petro Kangalawe, ambaye kupitia program zetu na mentorship yetu ameweza kuingiza faida ya zaidi ya shilingi milioni 2.5 kupitia mafunzo ambayo amekuwa akiyapata kutoka kwetu. Kabla ya kuendelea, ningependa nikukaribishe Petro uweze kujitambulisha kwa ufupi ili watu waweze kujua, then tuweze kuanza live yetu. Karibu sana Petro.
Okay, asante sana. Kama ambavyo umenitambulisha kwa majina, naitwa Petro Kangalawe, ni mwanafunzi wa Online Profit pia, na nafikiri ni kuanzia mwaka jana mwezi wa 8 mpaka sasa pia naendelea.
Bila kupoteza muda, ningependa kusikia ushare na sisi leo story yako, safari yako kuanzia kabla haujajiunga na program zetu Online Profits, baada ya kujiunga na then mpaka kuweza kufikia kupata matokeo uliyoyapata. Kwa hiyo leo utashare nasi hicho wote ambao tuko kwenye live hii. Nikaribisha kwanza ushare nasi sehemu ya kwanza, kabla ya kujiunga na program yetu ulikuwa katika situation ya namna gani na uliwezaje kutufahamu ili tuweze kujua hiyo part, alafu then tutaendelea na part nyingine inayofuatia. Kwa hiyo nikukaribisha Petro, share na sisi ulitufahamu vipi Online Profits na ulikuwa katika hali gani kabla ya kujiunga na program zetu?
Kama ambavyo nilijitambulisha awali, kimsingi nilikuwa nafanya biashara lakini kipato changu hakikuwa kikubwa sana, na nilikuwa ninatamani sana siku moja niweze kupata kipato kikubwa kutoka kwenye biashara ambayo nilikuwa nafanya, lakini kidogo nilikuwa sina uwezo wa kuongeza kipato kulingana na kukosa maarifa. Na kabla sijapata nafasi ya kufahamiana na Online Profit, kimsingi mauzo yangu yalikuwa hayazidi, yani faida ilikuwa haizidi 250,000 kwa mwezi. Hata hiyo labda naweza nikawa nimejitahidi sana, lakini ilikuwa haizidi 250,000 kwa mwezi. Na nikawa na struggle kuhangaika hapa na pale, jinsi gani naweza nikapata mafunzo ya kupata zaidi ya pale ambapo nilikuwa napata. Na siku moja nilikuwa Instagram, nikawa napitia pitia tu na peruzi tu baadhi ya vitu, nikakutana na tangazo ambalo lilikuwa linasema jinsi ya kuingiza faida ya milioni 1 na kuendelea mtandaoni, na alikuwa anaelezea Dr. Said. Nikachukua umakini na kufuatilia, kuna video pale alikuwa ameiweka, nikaifuatilia, nikaisikiliza vizuri. Baada ya kusikiliza vizuri, nikawa nimeona kwamba ambacho nilikuwa nakihitaji ndo hiki. Okay. Nikachukua muda ikanielekeza mpaka kwenda kwenye kujaza form, kwa sababu nilikuwa ninahitaji kweli kutengeneza milioni 1 zaidi kwa mwezi, lakini nilikuwa sijafahamu njia gani ambazo naweza nikazitumia, na nilikuwa nimehangaika kwa sababu biashara nimefanya zaidi ya miaka 2 nyuma, na miaka miwili yote nyuma nilikuwa sizidi 200,000, na hata kama nikizidi basi 300,000 haiwezi ikazidi, kitu ambacho kilikuwa bado ni kidogo sana kulingana na matumizi na gharama za maisha ambazo nilikuwa nakuwa nazo. Kwa hiyo vitu vingi sana nilikuwa nashindwa kuvifikia kwa sababu ya kipato ambacho nilikuwa nakipata hakikuwa sahihi. Kwa hiyo baada ya kuchukua ile muda ule wa kufuatilia maelekezo, nikajaza form, japokuwa kwamba sikuwa na pesa ya kulipia muda ule ule mafunzo, lakini kwa sababu nilifikiri kwamba lile tangazo naweza nisilipate tena, kwa hiyo ambacho niona kwamba kwa sababu limelipiwa, maana yake naweza nikalikosa muda mwingine. Kwa hiyo nikaamua kujaza muda ule ule, na nilipojaza, mmoja wa wasaidizi alinipigia simu baadaye, akaniuliza baadhi ya maswali na mimi pia nikamjibu, japokuwa kwamba sikuwa na hela ule muda, lakini nilimwahidi kwamba naomba unipe siku kadhaa alafu niweze kukamilisha, na sikujali sana kuhusu yes, hiyo.
Nikukatishe kidogo Petro, nikurudishe nyuma kidogo. Ningependa kusikia kutoka kwako, wakati huu unaingiza kipato hichi kisichozidi 200,000 kwa muda wa zaidi ya miaka 2, ni nini exactly ambacho ulikuwa unajisikia by that time? Kwa sababu kwa miaka 2 huko unafanya biashara lakini kipato chako hakizidi 200,000. How was that situation by that time?
Kimsingi ilikuwa ni hali mbaya sana, kwa sababu nilikuwa na mnyororo wa madeni mengi sana ambayo yalikuwa kimsingi hata yananinyima hata raha, kutokana na kwamba gharama za maisha ziko juu, alafu pia kiasi cha pesa ambacho nakipata ambacho yaamini kinakuwa ni kidogo. Kwa hiyo kimsingi nilikuwa najisikia vibaya sana, yani ni vibaya sana mpaka kuna muda nilikuwa nawaza au biashara ambayo naifanya sio sahihi. Kumbe nilikuwa nakosa maarifa. Ilikuwa ni sahihi, lakini nilikuwa nakosa maarifa na maelekezo sahihi ya jinsi gani ya kuifanya biashara. Kwa hiyo nilikuwa kwenye situation ambayo ilikuwa ni mbaya sana, kimsingi ilikuwa ni mbaya mno. Hata makazi ulikuwa na ukiwa una hata kama unataka labda kuishi sehemu, unatafuta sehemu ambayo unafikiri ni hata kama haina ubora, lakini kwa sababu kipato chako ni kidogo, basi nilikuwa nachagua sehemu ambayo naweza nika afford, lakini sio sehemu ambayo mimi nakuwa nimeipenda kutokana na hali mbaya ambayo nilikuwa nayo kiuchumi.
Okay. Endelea, endelea.
Kwa hiyo nilikuwa na hali mbaya sana na nilikuwa na madeni mengi sana kwa kipindi hicho, sana sana.
Okay, sawa. Na katika kipindi hicho cha miaka 2 ulijaribu kufanya nini na nini kuweza kutoka kwenye hiyo situation? Ulijaribu kufanya nini na nini so far?
Kimsingi nilikuwa nahangaika sana na nimelipia kozi nyingi za watu wengi sana. Yaani ni kitu ambacho nilikuwa sijakata tamaa, nimelipia kozi nyingi tena nyingine ni gharama nyingi, lakini hazikuweza kunisaidia. Hazikuweza kunisaidia kabisa kwa sababu nilikuwa najitahidi, napenda sana kujifunza na kufanya vitu ambavyo naelekezwa, lakini nilijitahidi kwa uwezo wangu wote, sikuweza kuvuka hata pale ambapo nilikuwa napahitaji kuwafikia. Mimi nilikuwa wakati nahangaika kwenye kozi zingine nilikuwa nataka nifike hata 500,000 tu kwa mwezi, lakini kibaya ni kwamba japokuwa kwamba nililipia hizo kozi nikajifunza vingine nikafanya kabisa, lakini nilikuwa bado sipati kile kiasi ambacho nilikuwa nakihitaji kufikia.
Okay, sawa sawa. Na okay, then ukasema ukawa umeona tangazo letu online, then baada ya kuona ukawa umejaza form na then ukawa umewasiliana na mmoja kati ya mtu wetu wa mauzo akaweza kuzungumza na wewe. Then ulivyowasiliana naye, how the situation was?
Kwanza kulingana kupitia tu kwanza kitu cha kwanza ambacho nilipata imani kubwa na nikaona kabisa nakwenda kufunguka, maswali tu ambayo aliniuliza kabla. Kwanza maswali ambayo niliyapitia kwenye fomu wakati najibu yale maswali, nafikiri yalikuwa maswali 13 kabla sijaingia huku.
Okay.
Ni maswali ambayo yalikuwa yananipa mwanga kwamba huku kuna kitu kizuri ambacho naweza nikakipata.
Yeah.
Na bado haikutosha, baada nilivyopigiwa simu, maswali ambayo niliulizwa ni maswali ambayo kimsingi yalinipa nguvu kwamba inatakiwa nitafute kwa namna yote ile niweze kuipata hii kozi, kwa sababu nilikuwa natamani sana, yani hata niweze kuanza muda ule, lakini kwa sababu sikuwa vizuri nikawa nimempa muda fulani. Lakini kimsingi ni kwamba maswali wakati naongea naye nilijisikia vizuri kulingana na maswali ambayo alikuwa ananiuliza. Ni maswali ambayo yalikuwa yanalenga sana, yani vile kama mimi vile ambavyo nilikuwa na maswali mengi ya kujiuliza kuhusu kesho yangu, ndio maswali ambayo aliniuliza. Kwa hiyo alikuja mle mle ambapo mimi nilikuwa nafikiria. Kwa hiyo ni maswali ambayo niliulizwa ni mazuri, na yale ndio ambayo yalinipa imani na nguvu kubwa kwamba kumbe kesho yangu inawezekana kutokana na maswali haya, kwa sababu naamini yatajibiwa kwenye kozi ambazo nitakwenda kuzisoma.
Okay, sawa Paul. Kuna kitu ningependa kufahamu. Ndani ya miaka hiyo miwili ulikuwa unafanya biashara gani hasa mpaka kufikia kipindi ambacho unataka kujoin kwenye programu yetu? Ndani ya miaka hiyo miwili ulikuwa unafanya biashara gani hasa?
Nilikuwa nimejikita kuwasaidia wanawake ambao wana changamoto ya uzazi, ya kutokupata ujauzito, lakini nilifanya baada ya muda kidogo, nilivyoona kama hailipi, nikawa nimeenda kwenye kilimo, although kwamba nilikuwa bado mwanafunzi wa chuo, kwa hiyo nilikuwa nasoma huku na hangaika nafanya, lakini nikaona kama haiendi vizuri. Kuna muda nikawa nimeenda kwenye kilimo kidogo, nako nikapata hasara, nikaamua tena kurudi kwenye biashara hii ambayo sasa hivi naifanya. Kwa hiyo nikaendelea vile vile kuwasaidia wanawake, lakini nilikuwa napata changamoto kwa sababu kwa mwezi unaweza kumpata watu watatu au wawili tu au labda wanne, lakini sometimes kwa sababu unakuwa una scarcity ya wateja, unauza tu hata kwa bei ndogo, kwa sababu ya angalau uonekane umeuza, lakini sio kupata faida.
Yeah. Okay, sawa Petro. Kwa kama nitakuwa nimekuelewa vizuri, ndani ya miaka hiyo miwili kabla ya kujoin kwenye program zetu ulikuwa katika mazingira ya shule ukiwa mwanachuo, lakini pia ulikuwa ukifanya biashara tofauti tofauti ikiwemo biashara ya kuwasaidia wanawake kusolve changamoto ya afya ya uzazi, lakini pia biashara ya kilimo. Nitakuwa niko sahihi mpaka hapo? Okay, sawa.
Yeah, ndio.
Then ukajiunga na program zetu baada ya kuwa umewasiliana na mtu wetu wa mauzo. Situation ilikuwaje kwa ufupi baada ya kuwa umejoin kwenye program zetu?
Kwanza wakati kabla hata sijajoin nilikuwa na wasiwasi kwamba naweza yakatokea yale ya mwanzo ambayo yalitokea kwenye kozi zingine ambazo nilikuwa nimezilipia kwa watu wengine. Okay.
Yeah.
Lakini nikawa moja ya kitu ambacho aliniambia mtu ambaye nilikuwa naongea naye, msaidizi mmoja, aliniambia kwamba na sentensi moja kwamba ukiamua kuacha, I mean, ukiamua kufuata maelekezo hatua kwa hatua ambacho utafundishwa kwenye kozi.
Yeah.
Hiyo ndo msingi pekee ambao utakusaidia wewe kufika pale ambapo unapahitaji. Na akasema kwamba unatakiwa ukubali kuanza upya, kujifunza upya. Amua jua kama kama hujawahi kujifunza kitu chochote vile, kila hatua ipitie, na hicho ndicho ambacho nilikifanya. Kwa hiyo mara ya kwanza nilikuwa naona kama kuna wasiwasi fulani, lakini kulingana na maelekezo ambayo nilianza kutoka kwenye kozi ya mwanzo, na hata uzuri ni kwamba hata Dr. Saidi kwenye zile kozi kuna kila hatua ambayo kila hatua kipengele kimoja kinavyoisha, nakwambia kabisa kwamba hakikisha unafanyia kazi kipengele hiki kabla hujaenda kwenye kipengele kingine. Kwa hiyo nikawa na mimi nimeamua kuanza upya vile ambavyo nilikuwa navyo awali, nikasema ngoja niviache kwanza, nianze nikubali kuanza upya hatua kwa hatua. Na nafikiri huo ndio msingi mzuri, kwa sababu nilikuwa siachi hatua hata moja, hata kama nilikuwa nimeshaifanya huko awali, lakini nilikuwa naamua kufanya upya ili nisiweze kupitwa na hatua ambayo inakuwa inafuata.
Okay, sawa Petro. So far baada ya kuwa umefanyia kazi program zetu, matokeo yako yalikuwaje? Let's say tuzungumzie mwezi uliopita, matokeo yako yalikuwaje katika biashara yako?
Kwanza nilikuwa sijawahi kufikiria kama nitakuja kupata milioni 2.5 kwa mwezi.
Yeah.
Nilikuwa sijawahi kabisa kabisa kufikiria. Lakini ambacho kimenisaidia kufikia kwenye milioni 2.5 ni kwa sababu ya usimamizi wenu na maelekezo yenu. Kwanza jinsi gani ya kupata wateja, kwa sababu mara ya kwanza nilikuwa kama sieleweki, yani naweza nikawa na adili na wanawake nikiona kama haiendi sawa, nachanganya na matatizo mengine na vitu vingine, kwa sababu nilikuwa sielewi ni wazo gani niweze kulifanyia kazi. Lakini ambacho mwongozo mkubwa ambao umenifikisha kwenye 200,000 na amini kwenye milioni 2.5 ni kwanza ni kuongozwa.
Cha kwanza ni kwamba ningependa kusikia ili na ambao wanatufuatilia waweze kujua sasa hivi unafanya biashara gani na mwezi uliopita uliingiza kipato cha kiasi gani, alafu pia uweze kushare nasi ni kwamba ulijisikiaje baada ya kuwa umeweza kuingiza kipato hicho ukilinganisha na mwanzo ulipokuwa unaingiza chini ya 200,000 kwa zaidi ya miaka miwili.
Okay, sawa. Bado naendelea kufanya ile ya kuwasaidia wanawake ambao wana changamoto ya uzazi, na yes, nafanya hiyo ya kuwasaidia wanawake jinsi gani ya kuondoa changamoto ya ugumba, tuseme kwamba waweze kupata ujauzito.
Okay.
Na mwezi uliopita, kwa maana ya mwezi Machi, niliingiza milioni 2.500,000. Okay, maana yake hapo ni baada ya kutoa gharama zingine, mtaji na gharama zingine zote, nimepata faida ya milioni 2.500,000.
Okay.
Yes.
Na ulijisikiaje ulipoona umeingiza kiasi hicho cha fedha, faida ya 2,500,000 kwa mwezi?
Yani nimepata faraja kubwa sana na nilipata hamasa kubwa sana ya kuendelea kujifunza zaidi, kwa sababu nilikuwa sijawahi kutegemea. Yani ni hali ambayo nimeipata, naona yani kuna kitu fulani kina yani tuseme ni furaha, sijui ni furaha ya aina gani, ila nina furaha sana kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa sijawahi kutegemea, nilikuwa sijawahi kabisa kutegemea. Yani ni yale ambayo ni ya furaha sana, yani kufikia kutoka kwenye 250,000 kufikia milioni 2.500 kwangu ni kitu ambacho ni kikubwa sana, lakini sijasema kwamba labda hapo ndo basi, maana yake nitaendelea kujifunza zaidi kulingana na usimamizi ambao unaendelea kupewa. Kwa hiyo najisikia furaha sana, yani nina faraja sana kwenye hili. Yes, nasema kwamba kwa sababu kwa mwezi huu wa 4 bado sijafanya mahesabu, lakini nafikiri naweza nikawa zaidi au nikawa nipo pale pale, ila nafikiri nitakuwa zaidi ya, kwa sababu nilikuwa nimeongeza nguvu zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo nina imani kwamba inaweza ikawa ni zaidi ya. Kwa hiyo lakini kwa mwezi Machi ilinipa faraja sana, yani mwisho wa mwezi nilipopiga hesabu nikaona kweli kiasi hiki kipo, nilipata faraja sana.
Petro, ningependa kufahamu ni nini hasa kimebadilika kwenye maisha yako ukilinganisha na situation ile ya mwanzo ambayo ulikuwa nayo ya kustruggle katika biashara yako, mara kuacha hii kufanya hii, alafu ukajoin kwenye program zetu, then ukaweza kupata haya matokeo ya kuweza kuingiza faida ya milioni 2.5 na zaidi. Ni kitu gani hasa kimebadilika kwenye maisha yako?
Okay. Kuna mambo mbalimbali ambayo pia yamebadilika kwenye maisha yangu. Kitu cha kwanza ni utegemezi. Mara ya kwanza mimi nilikuwa nategemewa, yani nategemea badala ya kutegemewa. Although kwamba kutoka kwenye familia yangu, yani wote wako chini. Okay, lakini sasa kutokana na mazingira ambayo nilikuwepo kwa kipindi kile na kiasi na kipato ambacho nilikuwa nacho, nilikuwa nalazimika kuwategemea watu wenzangu kwenye familia yangu hata kama nao pia wako chini. Lakini kikubwa ambacho kimebadilika, kitu cha kwanza ni mimi sasa kuwa nategemewa na familia yangu na nasaidia pia matatizo mbalimbali ambayo yanakumba ukilinganisha, kwenye changamoto mbalimbali kama vile magonjwa pamoja na misaada mingine. Kwa hiyo hiyo ni faraja kwangu. Kitu cha kwanza kwamba nimekuwa nategemewa kwa sasa hivi. Lakini kitu cha pili ni kubadilisha hata mfumo tu wa maisha yangu kwa kiasi fulani.
Kwanza kuondoka hata kwenye mazingira ambayo nilikuwa nakaa mwanzoni, kwa sababu hayakuwa mazuri. Yaani hayakuwa mazuri kimsingi, hata nyumbani tunakuwa hupendi hata kurudi kwa sababu mazingira ambayo nilokuwa nayaishi hayakuwa vizuri. Lakini baada ya hapo nimeamua kuondoka na kuhamia sehemu ambayo ni nzuri, ambayo kidogo inanipa amani hata mimi nikiwa ninaishi pia. Lakini kama ambavyo nimesema, moja ya vitu ambavyo ni vikubwa kwangu ambavyo nafikiri vimebadilika sana ni hivyo vitu viwili, japo kwamba na malengo mengine baadaye, lakini vitu vya kwanza ni kwanza kwenye utegemezi, lakini kitu cha pili kwenye lifestyle yangu ya maisha, kutoka kwenye sehemu ambazo nilikuwa naishi mara ya kwanza zilikuwa ni za unaishi sehemu, nilikuwa naishi sehemu ambayo ni ya bei ya chini sana kulingana na kiasi ambacho cha pesa ambacho nakipata. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba kitu kingine ambacho sasa hivi nimeanza, nishaanza kulipia kiwanja Dodoma. Okay, na hiyo yote ni kutokana na faida ambayo unaipata kutoka kwenye miongozo ya kozi za Online Profit. Na ni kuanzia mwezi Mei huu mwishoni nitakwenda kumalizia kiwanja ambacho nimeanza kukilipia toka mwezi wa 4 Dodoma. Yes, ni vitu ambavyo nimevipata na kupiga hatua kutoka kwenye kozi za Online Profit. Kwa hiyo ni kozi nzuri sana, sijutii kufanya maamuzi ya kuanza kuzifuatilia kozi hizi.
Okay, sawa. Hongera sana Petro kwa hatua ambayo umefika so far. Lengo letu ni tuweze kwenda kwa pamoja katika live hii. Wengi wanatamani kufahamu like, okay, umeweza kutengeneza faida hii ya milioni 2.5 plus kwa mwezi, lakini je, ni wapi hasa breakthrough yako ilianzia? Kumbuka umesema mwanzoni ulikuwa unaingiza kipato cha chini ya 200,000. Hali hii ilibadilika baada ya kuchukua hatua gani?
Okay. Kama ambavyo nilisema awali kwenye maelezo yangu ya mwanzo kwamba nilivyoona tangazo nikawa nimefuata maelekezo na sehemu ambapo hali yangu ilianza kubadilika ya kipato ni pale ambapo nilianza kufuatilia kozi na kuzifanyia kazi hatua moja baada ya nyingine.
Hapo hapo Petro kidogo. Kabla haujajiunga kwenye kozi zetu, obvious kama ambavyo wengi wanatamani kujiunga lakini wana sita sita na vitu vya namna hiyo. Je, wewe ulikutana na situation ya namna hii na nini hasa kilikupa kusema kwamba let me take a step na kujoin kwenye hii program, kama ambavyo wengi wamekuwa wakisita sita? Wapo watu wengi wanatamani kujoin kwenye program zetu lakini wako mguu ndani mguu nje. Nini wewe hasa kilikupa kutuamini na kujoin kwenye program zetu?
Okay. Ni kweli na mimi mwenyewe pia hiyo hali ya kusitasita ilinipata sana, na hiyo ni kutokana na kwamba nishapoteza hela nyingi pia huko nyuma kwenye sehemu zingine. Kwa hiyo hiyo hali pia mwenyewe ilinipata, lakini ambacho kilinifanya niweze kuamini, naamini kila mtu ambaye anakuwa anahitaji kuanza kuzifuatilia kozi hizi huwa anafanyiwa kama vile ambavyo mimi nilifanyiwa, kwa maana kujaza fomu kisha napigiwa simu na mwongozaji, kisha atamuuliza maswali kutafiti utayari wake. Kupitia hasa hasa ambacho mimi kilinipa hamasa na nguvu ya kuanza ni maswali ambayo niliulizwa wakati amenipigia simu msaidizi wa Online Profit. Yale ndio kitu pekee ambacho kilinifanya, lakini pia nilivyolinganisha na malengo yangu nikaona malengo yangu ni makubwa sana. Kwa hiyo na kukilinganisha na maswali ambayo niliulizwa nikaona kabisa maswali haya ndiyo ambayo yanakwenda kujibu changamoto zangu ambazo mimi ninazo za kipato. Kwa hiyo ile ndio sehemu pekee ambayo mimi ilinipa hamasa, japokuwa kwamba nilisita. Of course, japokuwa kwamba niliulizwa maswali nikapata mwanga, lakini nilichukua actually ni masaa kama 6 hivi nafikiria, nilikuwa nyumbani nikafikiria nikasema, hali hii ambayo ya sasa hivi ambayo nilionao ya kipato cha 250,000 sikihitaji. Na ni kweli nilikuwa sikihitaji, nilikuwa nimeamua kabisa kwamba sihitaji kabisa, na nikawa nimedhamiria kwamba liwalo na liwe, nitafuata hatua zote ambazo nitaelekezwa. Kwa hiyo nilivyoangalia malengo yangu nikaona ni makubwa sana, nikaamua kufanyaje, kufanya maamuzi na kuanza, japokuwa kwamba haikuwa rahisi kama ambavyo watu wengine pia wanaweza wakawa wanafikiria kwamba wanaweza kawa wanasita kama vile ambavyo mimi nilikuwa nina sita, lakini nilisita, lakini baadaye nikaona ushindi pekee ni kuushinda uoga ili niweze kufika pale ambapo nakuwa napahitaji. Ndio maana nikaamua kufanya maamuzi na kuanza kufuatilia kozi, kwa maana kulipia kozi na kuanza kuzisoma. Lakini niseme tu mpaka hapa ambapo nimefikia, sijutii kabisa kufanya maamuzi ya kujiunga na Online Profit. Naamini nitafika mbali sana. Kwa hiyo hata watu ambao labda sasa hivi wananisikiliza na bado hawajaanza kozi, inawezekana wanauoga kama ule ambao mimi nilikuwa nao, lakini ni watoe wasiwasi kuwa kama utaamua kuacha kile ambacho unakijua ambacho ni tofauti na mwongozo wa kozi hizi na ukaamua kufuata na ukatenda kwenye kila hatua kadri ya kozi ambavyo zinakuwa zinatolewa, I'm sure unakwenda kubadilika sana. Yani kama ambavyo mimi nimefikia hapa, naamini hata Wewe pia utakwenda kubadilika. Kwa hiyo kozi hizi, na uzuri ni kwamba Online Profit sio tu unapewa kozi, lakini unapewa pia usimamizi. Ndio maana mara kwa mara nilikuwa pia napigiwa simu kuulizwa changamoto gani nazipitia, nikawa napewa usaidizi pia, labda kama kuna mahali nimekwama nauliza. Kwa hiyo hamna kitu ambacho kinaweza kikakukwamisha, labda wewe mwenyewe uamue kwamba mimi sitaki kwenda mbele, lakini kama ukiamua kwenda ukafuata miongozo na ukaelekezwa kila kitu, hamna kitu ambacho kinaweza kikashindikana.
Sawa Petro, watu wengi wanatamani kufahamu ni step gani ulifuata tangia umejoin kwenye Online Profits Mentorship Program yetu, kwamba ulifuata hatua gani na hatua gani kuweza kukuza kipato chako kutoka 200,000 kufikia milioni 2.5 ambayo umeingiza katika hii miezi ya karibuni. Kwa hiyo unaweza ukashare nasi kwa ufupi for the first time ulivyoingia, then ukaanza kupitia mafunzo, then ulifuata hatua gani na hatua gani mpaka ukaweza kuingiza faida hii ya milioni 2.5. Kwa hiyo tunaomba ushare nasi kwa ufupi ili watu waweze kupata insight, kwa sababu kuna wengine wanaona like ni kitu ambacho hakiwezekana, lakini ni kitu kumbe kinawezekana kabisa.
Okay.
Kwa hiyo share nasi kwa ufupi zile hatua ambazo wewe ulizipitia kutoka kwenye 200,000 mpaka kuweza kuingiza milioni 2.5 plus.
Kitu cha kwanza ilikuwa ni kutafuta wazo zuri la biashara ambalo nilielekezwa pia jinsi gani ya kutafuta wazo zuri la biashara. Kimsingi ni kwamba nilikuwa kwa mara ya kwanza, kwa sababu kama ambavyo nisema nilikuwa nadili na wanawake ndio, lakini nilikuwa sija settle, nilikuwa nafanya kazi kwenye, I mean, nilikuwa nataka kutatua changamoto karibia zote za wanawake, kitu ambacho ilikuwa ni changamoto. Kwa hiyo nikaelekezwa jinsi gani ya kutafuta wazo zuri la biashara. Baada ya kupata nikasema mimi nataka nidili tu na wanawake ambao wana changamoto ya kupata ujauzito. Kisha nikafuata pia jinsi gani ya kujenga jukwaa, okay, ambapo pia nilikuwa naelekezwa pia jinsi gani ya kuwapata watu kujenga jukwaa, nikaelekezwa jinsi gani ya kutengeneza pia bond mimi na wateja wangu pia, lakini pia jinsi gani ya kutoa value kwa maana ya mafunzo.
Yeah. Nakumbuka ilikuwa katika point ambayo ulikuwa unaingiza nafikiri 1,200,000 kama nitakuwa sikosei, then ukaanza kufanyia kazi issue ya kujenga bond na authority kwenye biashara yako, na kama nitakuwa nakumbuka vizuri, kipindi kile ulikuwa na changamoto kidogo kwenye matangazo, lakini baada ya kufanyia kazi hicho kitu kimoja tu cha kujenga authority na bond kwa walengo wako, matokeo yalikuwaje?
Sahihi, ndio, yeah, ni sahihi.
Uliongeza faida kutoka milioni ngapi mpaka milioni ngapi na point ngapi?
Okay, yes, nakumbuka kipindi kile pia nilikuwa napata changamoto za kufungiwa account za kufanyaje, lakini nafikiri niliwasiliana pia na wewe mwenyewe ukanisaidia. Lakini pia nikawa napata changamoto jinsi gani ya kujenga authority, bond na authority kwa wateja wangu. Ukawa umenipa task ya kuandika ujumbe alafu naupitia, kama nimekosea ukawa unanirekebisha. Lakini pia nilikuwa napata changamoto pia kwenye kutoa ofa, jinsi gani naweza nikatoa ofa ambayo itakuwa ni nzuri, nayo pia uliweza kuniongoza pia. Kipindi kile nilikuwa naingiza 1,200,000, lakini kwa ule mwezi nilihama kutoka kwenye 1,200,000 mpaka 1,712,000. Okay, mara baada ya, kwa sababu ndio ulikuwa mwezi unaendelea. Kwa hiyo kutoka pale nilipo, baada ya kufanyia kazi kwenye kujenga bond na authority kwa wateja pamoja na kutoa ofa, ilininyanyua, na kutoka hapo sasa ndo matokeo ambayo nimekuja kuyapata sasa hivi ya 2.5 milioni. Okay, kwa hiyo changamoto nilikuwa nakutana nazo, ndio maana hata ambao wanatusikiliza nimesema kwamba hakuna ugumu ambao unaweza ukatokea kwa sababu kuna wasaidizi ambao muda wowote kuna changamoto unaweza ukauliza na ukapewa ufafanuzi. Na nimesema pia huku sio tu kwamba unapewa tu kozi, lakini mentorship ndio kitu cha msingi ambacho mimi nimekifurahia, kwa sababu changamoto zote ambazo nilikuwa nazipata nilikuwa napata usaidizi. Yes.
Yeah, ni kweli nakumbuka by that time ulikuwa na hiyo kitu, lakini tulikupa, nafikiri tulikupa template ya offer na nikakuelekeza sehemu ya kwenda kusoma kwenye programu yetu ya Milioni kwa Mwezi kuhusiana na namna ya kujenga bond na authority, na kweli ukaenda ukafanyia kazi vile vitu, ukarudisha feedback, then tukakuassist tena kuziboresha mpaka zikakaa poa, then ulivyozi implement tu kwenye biashara yako ukashoot kutoka milioni 1.2 mpaka milioni 1.7. Tena kama nitakuwa nakumbuka vizuri, by that time ulikuwa na changamoto hiyo ya kufungiwa ad account. Kwa hiyo unaweza kwa ambaye anatusikiliza, nafikiri labda ungeelezea vizuri support ambayo inatolewa, kwa sababu kuna mwingine anaamini labda nikipata tu course ndio hivyo, lakini hajui kuhusiana na support na umuhimu wa support ambayo kwenye program zetu tunatoa.
Okay. Kitu cha kwanza support ambazo zinatolewa kulingana na changamoto ambayo mtu mwenyewe unakuwa nayo. Na sasa ili kupata support kwenye changamoto ambayo unakuwa nayo, ni kwanza ni kuripoti changamoto ambayo unaipitia kwa wasaidizi ambao unakuwa. Uzuri ni kwamba mimi nilipoanza tu nikapewa kwamba wewe ndo utakuwa msimamizi wangu kupitia changamoto ambazo nitakuwa nazipitia. Kwa hiyo changamoto yote ambayo nilikuwa naipitia nilikuwa na iripoti kwako. Kwa hiyo naamini hata watu wengine ambao watafanya maamuzi pia nao watakabidhiwa wasaidizi vile vile ambao wakipata changamoto waamini wanaripoti.
Kwa hiyo usaidizi ambao unaupata kutoka kwenye Online Profit ni kwanza ni miongozo. Actually mimi nilikuwa napigiwa simu kama sijakosea, mara ya kwanza kabla ya wewe Mr. Andrew, nilikuwa napigiwa simu na mtu mwingine, nafikiri nimemsahau kidogo jina lake, kabla sijafika kwenye 1.2 nilikuwa napigiwa simu pia na mtu mwingine, lakini nilikuwa napata usaidizi ule ule. Nilipofika kwenye 1.2 ndo wewe ukawa ni mentor wangu kwa maana ya mtu wa kuniongoza. Kwa hiyo usaidizi ambao unapewa au ambao mimi nilikuwa ninapewa ni kwanza kupata karibia kila mwezi nilikuwa naulizwa nimefikia wapi, changamoto gani ambazo ninazipitia, na zile changamoto ndizo ambazo tulikuwa tunazifanyia kazi na kurekebisha na kwenda mbele. Lakini kama ambavyo nimesema kuhusiana na ad account kwa maana ya account za matangazo, vile vile nilipitia changamoto mpaka nikasema au nifanyaje. Nilifungua account nyingi sana, lakini kabla sijaripoti kwako nilikuwa nahangaika nafungua akaunti nayo na run tangazo moja halijaenda tayari nishafungiwa hivi hivi. Nikasema sasa hapa naweza nikapata shida, na nakushukuru sana kwa sababu ndio ambao ulinisaidia sana, uliniongoza sana mpaka akaunti yangu ikakaa sawa na mpaka sasa hivi iko sawa pia. Kwa hiyo usaidizi ambao unaupata huku ni kwamba watu wataupata usaidizi wowote wa changamoto zozote kwa muda wowote, lakini changamoto inatakiwa uripoti. Yani mtu ambaye atakuwa ameamua kufanya maamuzi, kama anapitia changamoto inatakiwa aripoti. Na nilikuwa nauliza pia maswali hata kwenye group letu la support, kwenye la WhatsApp, kama kuna changamoto fulani nauliza kule na najibiwa kwa wakati, nafanyia kazi. Kwa hiyo usaidizi unaweza kawa ni kwenye group la WhatsApp, mtu anaweza akauliza swali, lakini kwa mtu ambaye amekabidhiwa pia anaweza akauliza swali. Lakini kwenye group ilikuwa ni haraka zaidi kwa sababu wakishaingia tu anaona, kwa hiyo ni vizuri sana na kwa haraka zaidi kunijibu. Kwa hiyo nilikuwa napata usaidizi wote kwa njia ya kwa kupigiwa simu, lakini pia kwa kuuliza maswali ya SMS.
Okay, sawa guys. Petro, kama hutojali naomba urudie zile steps ambazo ulipita ili kwa ambaye ana note labda aweze kuzielewa, like ulipita katika step gani step gani kutoka kwenye program yetu kwa maana ya courses pamoja na mentorship yetu, kwa sababu ni vitu ambavyo vinaenda kwa pamoja. Course zipo zimerekodiwa and then kunakuwa kuna mentorship kwamba mtu ana take time, sababu course zina more insight ya kile ambacho tunakitoa step by step kimeelekezwa kule, lakini kwa ni mwanafunzi anaenda anafanyia kazi kile kitu and then kama kuna sehemu anakuwa amekwama, basi anauliza kwenye magrupu yetu ya support, alafu tunamuassist kuweza kuvuka kwenye hiyo hatua, anaendelea mbele ili kuweza kufikia malengo yake. So Petro, naomba urudie kwa ufupi zile step ambazo ulipita kutoka kwenye kuingiza 200,000 mpaka kufikia kwenye faida ya milioni 2.5.
Okay, hatua ya kwanza ilikuwa ni kutafuta wazo zuri la biashara, lakini ya pili ilikuwa ni kujenga jukwaa, lakini ya tatu ilikuwa ni kujenga authority na bond, I mean bond na authority kwa maana ile mamlaka kwenye jukwaa lako. Lakini nyingine ilikuwa ni kutoa value, maana ya yale mafunzo. Lakini hatua nyingine ilikuwa ni kwenye kutengeneza offer, kuweka offer, lakini ya mwisho ilikuwa ni kufanya mauzo. Hizo ndo hatua ambazo nimekuwa nimezipitia na kubadilika kutoka kwenye kipato cha 250,000 mpaka milioni 2.5.
Okay, sawa. Ningependa kusikia kutoka kwako Petro, ni nini ambacho unamwambia yule ambaye anatamani kujoin kwenye program za Online Profits pamoja na mentorship yake, lakini bado ana sita sita, yani yuko 50-50, mguu ndani mguu nje, mguu ndani mguu nje. Nini ambacho unatamani kumwambia mtu ambaye yuko katika situation ya namna hiyo, kwa sababu tunao watu ambao wako kwenye situation ya namna hiyo?
Na kitu cha kwanza inatakiwa apime kwamba kiasi ambacho sasa hivi anakipata ni sahihi au sio sahihi, na ni malengo yake kuingiza kiasi hicho au sio malengo yake. Kitu cha kwanza, akishaona hapatoshi hapo ambapo alipo, hatua ya kwanza ni kufanya maamuzi. Yaani ni kufanya maamuzi, kwa sababu hata mimi pia nilikuwa naoga na sita kama, lakini nilikuwa nahitaji zaidi kufika mbele kuliko pale ambapo nilikuwepo. Kwa hiyo nilivyojitafakari kwamba kiasi ambacho sasa hivi nakipata hakilingani wala hakiendani, nikaamua kufanya maamuzi. Kwa kitu cha kwanza ajitafakari kama kiasi ambacho anakipata ndo malengo yake au la. Lakini kitu cha pili aangalie malengo yake, anataka kufika wapi? Anataka kufika wapi kwanza kwenye maisha yake ya kawaida, lakini je, kama yupo kwenye familia anataka kutegemea au kutegemewa. Lakini kitu kingine ni sorry jamani, umeme hapa kwangu kidogo umekata, lakini naamini wananisikia eh?
Yeah. Unaweza uka proceed to Petro.
Okay, yes. Kwa hiyo kitu cha pengine ni malengo yake. Malengo yake anataka kufika wapi?
Yeah.
Kitu kingine ambacho anatakiwa azingatie. Kama malengo yake ni makubwa sana, basi anatakiwa afanye maamuzi. Lakini ambacho naweza nikamshauri mtu ambaye sasa hivi anatusikiliza ni kwamba hakuna haja ya kusitasita, na Bahati mbaya mimi sikupata zile live za watu ambao walikuwa wanafanya kama hivi ambavyo kwa sasa hivi tunafanya, lakini kwa kila ambacho nilikiona pale awali, shuhuda na watu ambao wanafanya, na bahati mbaya kuna mmoja nilikuwa ninamfahamu, kwa hiyo ile ya kumfahamu mtu ambaye alikuwa anafanya na ni kweli nilikuwa naona kwamba kweli amebadilika. Sasa baada ya kuona moja ya shuhuda yake nikawa nimemfuata private, nilivyomuuliza akasema bwana, mimi ni kweli mwenyewe nasoma kozi hii na ndio kozi ambayo imenibadilisha. Alikuwa analipwa milioni 7, I mean, alikuwa anapata anaingiza mida by that time. Kwa hiyo kupitia yule pia ilinipa mwanga, kumbe inawezekana na mimi nikafika pale ambapo napahitaji. Kwa hiyo ambacho namshauri mtu ambaye sasa hivi anatusikiliza ni kwamba asiendelee kupoteza muda. Anavyoendelea kupoteza muda ndivyo ambavyo anachelewesha mafanikio yake kuweza kufikia. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba afanye maamuzi, atapata usaidizi mzuri na naamini hatajutia kama ambavyo mimi sijutii kufanya maamuzi. Kwa kitu cha msingi aamue kuachana na uoga na aamue kufanya maamuzi ili aweze kufikia pale ambapo anakuwa anapahitaji.